Habari za saizi, ndugu mtazamaji wa channel yako ya Fursa Mia Mia, naamini upo vizuri na unaendelea salama katika kuendeleza majukumu yetu ya kila siku. Ni mimi Salum Simba nakuletea tena vitu vitano ambavyo unatakiwa uache ili ukitaka ufanikiwe. Kama unataka ufanikiwe ni lazima uache mambo matano, na mambo matano haya ni kama yafuatayo. La kwanza, acha visingizio. Ni lazima kila siku ujue nini unafanya, na sababu ya kufeli kwako au kufanikiwa kwako ni lazima usiweke visingizio kwamba sina mtaji, wazazi hawanipi support. Hapana, unatakiwa usimame wewe kama wewe. Ukiweza kuacha visingizio utakuwa ni njia moja ya kufikia mafanikio, lakini endapo ukiwa na visingizio hautofikia mafanikio yako. Lakini kitu cha pili ambacho nataka nikuambie ni lazima uache tabia ya kufurahisha watu. Watu wengi wamekuwa wakifeli katika maisha kwa sababu wanapenda kufurahisha watu. Sasa kama wewe mjasiriamali ambao umekweli una malengo ya kufanikiwa ya dhati, ni lazima uache tabia ya kufurahisha watu. Kwa mfano, una bajeti yako 50,000, alafu kuna mtu labda anakuomba 30,000. Ukimpa 30,000 ina maana utabakiwa na 20,000, hautafikia malengo. Lazima kuna kipindi uweze kuachana na habari za kufurahisha watu ili ufanikiwe. Lakini si hivyo tu. Kitu kingine, ili uweze kufanikiwa ni lazima acha tabia ya kuogopa kufeli. Watu wengi wamekuwa wana mawazo makubwa kila siku akiwa wanatuambia, nataka nifungue kampuni kubwa, nataka nifanye kitu hiki ama nifanye kitu hiki, lakini haanzi. Anaogopa kufeli kwa sababu anaogopa atachekwa, anaogopa watu watamwambia kwa nini umeanza kitu bila hivi. Kama umeamua kuanza, usiogope. Wazo lako ni muhimu sana na una nafasi. Mafanikio ni ya kila mtu. Mafanikio si ya kwangu mimi, si ya Modoji, si ya Baharesa, si ya Rostam Azizi, si ya Manji. Mafanikio ni ya kila mtu. Kwa hiyo mimi na wewe wote tuna haja ya kufanikiwa, tuna haja ya kuendesha magari makubwa na tuna haja ya kufanya kila jambo. Kwa hiyo kama umeamua kweli katika safari yako ya mafanikio, ni lazima usiogope kufeli. Jaribu, jaribu. Wenyewe kwambia try try you are gonna be the sky. Kujaribu kwako ndio kutasababisha wewe ufike mbali. Umeona eh? Kwa hiyo ni lazima ujaribu, usiogope. Lakini kingine kitu ambacho tunatakiwa tukizungumzie ili uachane na tabia ambazo watu wengi wanazo. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uviache ili ufanikiwe. Tumeelewana? Jiwekee mikakati ya kusoma, jiwekee mikakati ya kufanya vitu mbalimbali. Kama utakuwa mvivu, tabia ya uvivu, achana na tabia ya uvivu. Uvivu hauwezi kukupelekea ufike popote. Ni lazima ufanye vitu vya msingi, ujitume, ujitoe. Eti mtu sikukuu analala, leo sikukuu. No, come on. Wake up my man. Amka. Upambane na ufanye kazi kwa dhati. Kama utakuwa una tabia ya uvivu, kamwe sahau kufanikiwa. Lakini kama unataka ujitoe ufanikiwe, basi anza leo. Acha tabia za uvivu. Kitu kingine ni acha tabia ya kujishusha. Unaweza kufanya mambo makubwa sana. Watu wote wana kama kina Irish Gongo, watu mbalimbali ambao walikulia maskini, lakini leo umeona ni watu wakubwa sana wanaheshimika. Kwa hiyo hata wewe unaweza, jiamini. You have self confidence, sema yes, naweza. Ukiwa na level hizo tu basi utaweza kweli na utafanya vitu vikubwa sana. Usiogope. Na kipimo cha kuogopa ama cha kujishusha, jitizame mbele za watu ukisimama unakuwaje. Ukijiona unatetemeka tetemeka, hauongei vitu vya kwa ufasaha, jua kwamba wewe ni muoga. Kwa hiyo nitakupa darasa jingine jinsi ya kujitibu na uoga. How to treat yourself extremely coward man. Lakini si hivyo tu. Kitu kingine ili ufanikiwe, acha kulalamika. Hii ni tabia kubwa sana watu, oh, mimi kazi hamna, hamna mtaji. Hapana, acha kulalamika. Kulalamika ni jambo baya sana. Kama umeamua ufanikiwe, ni lazima ujitutumue kweli, unaweza, na acha kulalamika kwamba sijui mtu hanipi mtaji, huyu nimemwomba msaada ameninyima. Hapana. Umeamua, haya ni maisha yako, this is your own life. So you have to find yourself. Ukipata pesa za kwako mwenyewe. Kwa hiyo acha kulalamika. Anza leo, fanya vitu vyako kwa ufasaha. Lakini si hivyo tu. Kitu kingine, acha kupeleka siku mbele. Kama umeamua start. John Cena anasema the time is now, the time is now, the time is ready, the time is ready, don't waste the time. John Cena, mpiganaji mieleka mashuhuri sana United States of America. Kwa hiyo nawe kama umeamua kweli unataka upambane na umaskini na unataka mafanikio, acha tabia ya kupeleka vitu mbele. Sema mimi naweza, Na naingia sasa hivi. Anza leo, usipeleke mbele. Kila siku umekuwa ni mtu wa kutuambia mawazo yako tu. Nataka nifungue hivi, nifanye hivi. No. Quit talking and start doing, man. Start begin your idea. Anza leo. Anza leo vitu ili ufanikiwe. Lazima uanze leo vitu vyako, usiogope. Anza leo na utafanikiwa.
Nimekuambia.
Okay, acha nirejee mambo ambayo nimekuambia ni haya matano, achana nayo kuanzia leo. Acha visingizio, acha kulalamika, acha kupeleka siku mbele. Kwa hiyo hayo ni mambo matano ambayo nimeamini ama ni mambo matano ambayo nahisi tunaweza tukashare pamoja na wewe. Endelea kutizama na kusubscribe channel yetu ya Fursa Mia Mia, lakini nataka mawazo. Ukiingia YouTube, hebu comment niambie vitu gani tubadilike, vitu gani tuvifanye, mawazo gani unataka tuyafanye, changamoto gani unakabiliana nazo. Tutazi discuss pamoja. Subscribe channel ya Fursa Mia Mia, la kwanza, like, la pili, comment ya tatu. Kazi ni kwako. Ni mimi Salum Simba, Fursa Mia Mia. The time is now. The time is ready. The time is for you. Don't waste your time. Ciao.